Crippled children from everywhere.
Nilianza kuona watoto wakiingia, hao wakiwaleta watoto walemavu kutoka kila mahali.
Looked like it made about a city block wide and about 2 city blocks deep of just afflicted children.
Ilionekana kana kwamba walienea upana wa kama urefu wa jengo la mji na urefu wa kama majengo mawili ya mji ya watoto wanaoteseka pekee.
On the left side and on the right side were people seated, and all along it looked like it was up high.
Kwenye upande wa kushoto na upande wa kulia kulikuwa na watu walioketi, na kote kote ilionekana kana kwamba ilikuwa ni huko juu.
Stadium run down there, come up again the back end to keep the very back people from not seeing. They could look forward at it.
Na ilikuwa kwa namna fulani uwanja wa michezo uliotelemka kisha ukaja tena kwenye upande wa mwisho kuwazuia watu walio nyuma kabisa kunini kutokuona, wangeweza kuiangalia kwa mbele.
While I was standing with a blue suit on, I thought, now this is strange. I know I'm standing in the room at home, but here I am in a blue suit.
Nilipokuwa nimesimama huku nimevaa suti ya bluu, niliwazia, sasa hii ni ajabu. Ninajua ninasimama chumbani nyumbani, lakini mimi huyu hapa nikiwa na suti ya bluu.
And I was leading the singing, bring them in, bring them in, making both sides sing, bring the little ones to Jesus, bring them in from a world of sin.
Nami nilikuwa nikiongoza uimbaji, waleteni, waleteni, nikifanya pande zote mbili ziimbe, waleteni watoto wadogo kwa Yesu, waleteni kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi.
And there was a renowned lady entered the back of the stadium. Somehow or another, I know that she was coming in, but she started coming up through the audience.
Ndipo akatokea mama aliyejulikana sana, akaingilia upande wa nyuma wa ule uwanja. Kwa namna moja au nyingine nilijua ya kwamba alikuwa anaingia, lakini akaanza kuja kupitia kwa wasikilizaji.
And I was just kept leading the songs and bring them in.
Nami niliendelea tu kuongoza nyimbo na waleteni.
I'd say, this side sing it, bring them in, this side, bring them in, like that, bring the wandering ones to Jesus.
Ningesema upande huu uimbeni, waleteni, upande huu waleteni, namna hiyo, waleteni wanaotangatanga kwa Yesu.
And I was going to pray for all these little afflicted children and sick.
Nami nilikuwa ninataka kuwaombea watoto hao wote wadogo wanaoteseka na ni wagonjwa.
And this lady came and went to the box on like in a theater where it's like where the celebrity sets or president's box, or you know what I mean. And that kind of a place to my left.
Basi mama huyo akaja na kwenda kwenye kibanda kama vile kwenye jumba la maonyesho ambapo ni kama mahali ambapo watu mashuhuri wanaketi, ama kibanda cha rais, ama mnajua ninachomaanisha, katika mahali pa namna hiyo kwenye mkono wangu wa kushoto.
The lady had just got in. She turned around to the other people that was there and just bowed her head.
Mama huyo alikuwa ndiyo kwanza aingie. Akawageukia watu hao wengine waliokuwa pale na akainamisha tu kichwa chake.
I noticed she was dressed kind of old-fashioned.
Nikaona kidogo alikuwa amevaa kwa mtindo wa kale.
And the lady turned around to bow to me just before, and I walked up in the pulpit then to preach.
Ndipo mama huyo akageuka apate kuniinamia kabla tu, nami nilikuwa basi nimekwenda mimbarani kuhubiri.
And just as she held her head down, and I turned around like this to her, and when I raised my head up and she raised her head up facing me, it was Mama.
Na wakati tu alipokiinamisha kichwa chake, ndipo nilipogeuka namna hii kumwelekea. Basi nilipoinua kichwa changu, naye akainua kichwa chake akiniangalia, ilikuwa ni mama yangu.
And she looked at me and smiled. She's young, real young.
Naye akaniangalia na kutabasamu. Alikuwa ni kijana mchanga kweli.
A great thundering voice shook the place. And a words came forth and said, "Do not worry about her. She's like she was in 1906."
Ndipo sauti kubwa sana ya ngurumo ikapatikisa mahali pale, na maneno yakatokea yakasema, usijisumbue juu yake, yeye yuko jinsi alivyokuwa katika mwaka wa 1906.
And when a vision left me, I looked to see what 1906 was. As the year she was a bride to my father.
Na wakati hilo ono liliponiacha, niliangalia kuona kile mwaka 1906 ulichokuwa. Huo ndio mwaka alipokuwa bibi harusi wa baba yangu.
And I know now too that she's part of a bride, the bride of Jesus Christ.
Nami Ninajua sasa pia ya kwamba yeye ni sehemu ya bibi harusi, bibi harusi wa Yesu Kristo.
I will always miss Mother. She was sweet and dear to all of us.
Daima nitamkosa mama yangu. Alikuwa mzuri sana na mpendwa kwetu sote.
I can remember old shaking palsy hands when Dolores had to study her arm right there to give her communion at the last time she was at the tabernacle, besides when her funeral was preached.
Ninaweza kukumbuka mikono yake mizee iliyokuwa inatetemeka yenye ugonjwa wa kutetemeka mwili wakati ilipombidi Delos kuutuliza mkono wake papo hapo apate kumpa ushirika wakati wa mwisho alipokuwa maskanini, mbali na wakati mazishi yake yalipohubiriwa.
I want to say another thing. And right before my mother was going, strange, unpredictable. We didn't know she was going at that time, but Brother Neville stepped in.
Ninataka kusema jambo jingine. Na papo hapo wakati mama alipokuwa akituacha, ni ajabu, haibashiriki, hatukujua anatuacha wakati huo. Lakini ndugu Neville aliingia.
My wife said, if ever one time that I was happy to see Brother Neville, it was that time.
Mke wangu akasema, kama kuna wakati mmoja niliyofurahia kumwona ndugu Neville ilikuwa ni wakati huo.
Said, I don't know why, but it's something just how God works those things.
Kasema, sijui ni kwa nini, bali jambo fulani tu, jinsi tu Mungu anavyotenda mambo hayo.
Brother Higginbottom was there too, the one that just gave the message just a few moments ago. He walked, he sat at the hall door.
Ndugu Higginbotham alikuwa pale pia, yule aliyetoa ujumbe kitambo kidogo tu kilichopita, akaingia, akakaa kwenye mlango wa huo ukumbi.
Brother Neville came in and I got the children around the bed. And I said, now let's all get around and let Brother Neville.
Ndipo ndugu Neville akaingia, nami nikawaweka watoto kukizunguka kitanda na nikasema, sasa hebu sote tukaribie na tufanye, hebu ndugu Neville.
Mama always loved to hear Brother Neville pray. She just liked to hear him. Said he would talk just like sincere as talking to God.
Mama daima alipenda kumsikia ndugu Neville akiomba. Alipenda tu kumsikia. Kasema alizungumza kama tu kwamba kwa uaminifu alikuwa akizungumza na Mungu.
That's the last she heard on her ears. Brother Neville was standing praying.
Hayo ndiyo ya mwisho aliyosikia masikioni mwake. Ndugu Neville alikuwa amesimama anaomba.
I was holding my hands on her head and one on her hand. And while he was praying, and while he was in prayer, God called her.
Nami nilikuwa nimeweka mikono yangu juu ya kichwa chake na mmoja juu ya mkono wake hapo alipokuwa akiomba. Na wakati alipokuwa katika maombi, Mungu akamuita.
And I felt that little odd jerk, and I looked around. She turned her head and looked at me. And I knew she was going.
Nami nikahisi ule mkutuo mdogo wa kipekee, ndipo nikaangalia kote. Alikuwa amekigeuza kichwa chake na kuniangalia, nami nilijua alikuwa anaondoka.
So I said, Almighty God, I commit her soul to you now. And she, like a wind, came through the room, and she was gone to meet God.
Kwa hiyo nikasema, Mwenyezi Mungu, ninaikabidhi nafsi yake kwako sasa. Naye akanini, ni kama upepo ulipitia chumbani, ndipo akaondoka kwenda kukutana na Mungu.
So some glorious day on the other side, I will see her, young woman.
Kwa hiyo siku moja yenye utukufu kwenye ng'ambo ya pili nitamuona msichana.
Of course, we know her now as an old, broke down mother, shaky.
Bila shaka tunamjua sasa kama mama mzee aliyeugua anayetetemeka.
When she had her children, 10 of them, it wasn't like we do today. We didn't have the modern way, and we didn't have money to afford it.
Wakati alipowazaa watoto wake hao 10, haikuwa ni kama tunavyofanya siku hizi. Hatukuwa na njia za kisasa wala hatukuwa na fedha za kulipia.
Mom would have her baby, say, this morning, this afternoon she'd do her washing. And it just broke her down.
Mama angemzaa mtoto wake tuseme asubuhi ya leo, na alasiri ya leo angefua nguo zake, na jambo hilo lilimdhoofisha.
But not an old shaking mother with palsy trembling over, but a beautiful young woman will she be in that kingdom that's beyond.
Bali hatakuwa mama mzee anayetetemeka kwa ugonjwa wa kutetemeka, bali atakuwa ni msichana mrembo katika ule ufalme wa huko ng'ambo.
And I thought of the comfort of God to let me come to that moment, and then right after it's all over, then tell me why, and then give me those comforting words by vision of my mother. Amen.
Nami niliwazia juu ya faraja ya Mungu kuniruhusu nifikie wakati huo.
Halafu mara baada ya hayo yote kwisha, ndipo aniambie sababu yake, kisha anipe hayo maneno ya faraja kwa ono la mama yangu.
Therefore, friends, the gospel that I have stood for, I've watched it when it come down to the hours of death.
Kwa hiyo enyi marafiki, injili ambayo nimeishindania, nimeiangalia wakati inapofikia kwenye nyakati za mauti.
I seen it on my mother. I seen it on my wife. I seen it on my brothers.
Nimeiona kwa mama yangu, nimeiona kwa mke wangu, nimeiona kwa ndugu zangu.
I know what it means when you come to the end of the road with an experience with God. It means something.
Ninajua inachomaanisha unapofikia kwenye mwisho wa safari yako ukiwa na tukio na Mungu. Inamaanisha jambo fulani.
So I am now determined by the grace of God to go to every quarter of the world that He'll send me, to every creature that I can, and preach this gospel, because it is the power of God unto salvation.
Kwa hiyo sasa nimeyakinia kwa neema ya Mungu kwenda katika kila sehemu ya ulimwengu ambako yeye atanipeleka kwa kila kiumbe niwezacho na kuihubiri injili hii, kwa maana ni nguvu za Mungu kwa wokovu.
Knowing this, that when this life is over, we have a life on the other side where we turn back to young people again and will live in His presence and His blessedness forever and ever.
Nikijua jambo hili ya kwamba wakati maisha haya yatakapokwisha, tunayo maisha ng'ambo ya pili ambapo tutabadilishwa kuwa vijana tena, nasi tutaishi katika uwepo wake na baraka zake milele na milele.
I trust that every precious mother in here and every daughter, every son, and every father will die in the Lord.
Ninatumaini ya kwamba kila mama wa thamani aliye hapa ndani na kila binti, kila mwana na kila baba atakufa katika Bwana.
Even so saith the Spirit, for they rest from their labors, and their works do follow them. Some bright day we'll go and see them.
Hata hivyo asema Roho, kwa kuwa wanapumzika kutokana na kazi zao na matendo yao yanawafuata. Siku moja angavu tutaenda na kuwaona. Naam.
If that isn't so, then why are we standing here this morning preaching in vain?
Kama hivyo sivyo, basi mbona tunasimama hapa asubuhi ya leo tukihubiri bure?
But friends, our religion is not in vain. It's the power of God. Tested right down with the acid test of death.
Lakini enyi marafiki, dini yetu si bure. Ni nguvu za Mungu zilizojaribiwa moja kwa moja kwa majaribio makali sana ya mauti.
Through sufferings, through any kind of way it wants to come, what difference does it make? We're going to meet God.
Kwa mateso, kwa njia yoyote yanayotaka kupitia, inaleta tofauti gani? Tunaenda kukutana na Mungu.
Now I wish to, we had seats for everyone.
Sasa ninapenda kunini, tulikuwa na viti kwa ajili ya kila mtu.
And I want to announce, I believe tonight is communion. Is that right, Brother Neville? Tonight is communion night.
Nami ninataka kutangaza, ninaamini usiku wa leo ni ushirika. Hiyo ni kweli ndugu Neville? Usiku wa leo ni usiku wa ushirika.
And everybody at, I just thought of something on communion. There's a certain person the other day went to a church and had to have a cab to come get him and take him down to church. He's a real poor man.
Na kila mtu kwenye, niliwazia tu jambo fulani kuhusu ushirika. Kulikuwako na mtu fulani hivi majuzi aliyeenda kanisani na ilimbidi kuchukua teksi impeleke kanisani. Yeye ni maskini hohehahe.
He went out to take communion, and his neighbor's kind of one of those wayward fellows that doesn't know God.
Basi akashuka akaenda kula ushirika, naye jirani yake kwa namna fulani ni mmoja wa hao jamaa wakaidi wasiomjua Mungu, naye
He asked his neighbor, said, "Where'd you go this morning in that cab?"
alimuuliza jirani yake akasema, ulienda wapi asubuhi ya leo kwa ile teksi?
He said, "I thought man hardly has got bread on the table." He said, "The church is taking communion, so I went down to take communion."
Kasema, nilifikiri yeye mtu huyo ni vigumu kupata chakula mezani mwake. Akasema, kanisa linafanya ushirika, kwa hiyo nilishuka kwenda kula ushirika.
He said, "What is communion?" He told him what it was, the bread and wine of the Lord.
Akasema, kwani ushirika ni kitu gani? Akamwambia ulikuwa ni nini? Mkate na divai ya Bwana.
He said, "I had some too." He said, "I had a pan full of biscuits and a quart of whiskey."
Akasema, nami nilikula pia. Akasema, nilikuwa na karai nzima ya biskuti na kisaga cha whisky.
And on his table.
Right immediately fell into a heart attack. They're looking for him to go at any moment.
Na akiwa mezani mwake, papo hapo akashikwa na mshtuko wa moyo. Wanamtazamia kuaga dunia dakika yoyote.
Don't be irreligious. Don't be irreverent. See, respect the word of the Lord. See, for we don't know what minute we're going to be called on to answer and to God.
Usiwe mkufuru, usikose kicho, unaona, liheshimu neno la Bwana, unaona, kwa maana hatujui ni dakika gani tutakapoitwa kwenda kuwajibika na kwa Mungu.
Now, pardon me. I'm aiming to come. Yes, they asked me if I was going to be here tonight.
Sasa samahani, ninadhamiria kuja. Ndiyo, waliniuliza iwapo nitakuwa hapa usiku wa leo.
I aim to hear a good preacher tonight, if I can, Brother Neville, but I aim to come on every communion night. I think it's our duties as much as we can.
Ninadhamiria kumsikia mhubiri mzuri usiku wa leo nikiweza, ndugu Neville. Lakini ninadhamiria kuja katika kila usiku wa ushirika. Nafikiri ni majukumu yetu kadri tuwezavyo.
Then if it's all right, if it's pleasing to God and pleasing to the church and to Brother Neville, I want to be here next Sunday again, if the Lord willing. And if it's all right. See?
Basi kama ni sawa, kama inampendeza Mungu na inalipendeza kanisa na ndugu Neville, ninataka kuwa hapa Jumapili ijayo tena, Bwana akipenda. Na kama ni sawa, unaona, na
I just think that I want to give every little ounce that I can, every bit of strength that I have left for the kingdom of God. Everything to save every soul that I know how to save.
Ninafikiri tu ya kwamba ninataka kutoa kila wakia mdogo niwezao, kila chembe ya nguvu zilizosalia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kila kitu, kuokoa kila nafsi ninayojua jinsi ya kuiokoa.
Because after all, what would I do this morning if Mama wasn't a Christian? If we didn't have that blessed hope of the other side?
Kwa sababu hata hivyo ningefanyaje asubuhi ya leo kama mama asingekuwa ni Mkristo, kama hatukuwa na lile tumaini lililobarikiwa la ng'ambo ya pili?
If I remember right down below my house, I baptized her 31 years ago in the name of Jesus Christ, just below my house there in the river.
Kama mimi ninakumbuka moja kwa moja chini ya nyumba yangu nilimbatiza miaka 31 iliyopita katika jina la Yesu Kristo, chini tu ya nyumba yangu pale mtoni.
I can just see her coming up now and hugging me. That meant a whole lot.
Ninaweza tu kumuona akija sasa na kunikumbatia. Hilo lilimaanisha mengi sana.
I said, Mama, someday we'll put you into a muddy grave. I said, but he that believeth and is baptized shall be saved. That's
Nikasema, mama, siku moja tutakuweka katika kaburi la matope. Nikasema, lakini yeye aaminie na kubatizwa ataokolewa. Hilo ni naam.
And so if I had no other soul to God than that of my mother, every effort is a million times paid. That's right.
Na kwa hiyo kama sikuwa nimeileta nafsi yoyote nyingine kwa Mungu mbali na hiyo ya mama yangu, kila jitihada imelipiwa mara milioni 1. Naam, naam Bwana, hiyo ni kweli.
Now for a scripture reading, I've got two scriptures, so I want to read one of them first, and then we'll have prayer, and then I want to read another one.
Sasa kwa somo la maandiko, ninayo maandiko mawili. Kwa hiyo ninataka kusoma moja la hayo kwanza, kisha tutaomba, halafu ninataka kusoma hayo mengine.
And you would like to read with me, turn in your Bibles to the first chapter of Acts.
Nanyi ambao mngetaka kusoma pamoja na mimi, fungueni Biblia zenu kwenye mlango wa kwanza wa Matendo.
And I would like to announce my text this morning, if the Lord willing.
Nami ningetaka kutangaza somo langu asubuhi ya leo, Bwana akipenda.
Now, the reason I've got many scriptures and notes here to talk on, I won't try to keep you too long.
Sasa sababu nina maandiko mengi na muhtasari hapa ya kuzungumzia, sitajaribu kuwaweka kwa muda mrefu sana.
But I try to study out, setting the room. And if the Lord doesn't give me anything that I think it's worthwhile, I want this congregation all to know, I don't come down here just to be seen. I come down here not because we need a minister.
Lakini mimi ninajaribu kusoma kuketi chumbani, na kama Bwana hanipi chochote ambacho ninafikiri kinafaa, Ninataka kusanyiko hili na wote wajue, sishuki kuja huku nipate tu kuonekana. Ninashuka kuja hapa si kwa sababu tunahitaji mhudumu,
Because I think our pastor is one of the best there is in the land. That's exactly right. It's not that.
kwa sababu ninafikiri mchungaji wetu ni mmoja wa walio bora sana nchini. Hiyo ni kweli kabisa. Si hivyo?
But I come because that I feel that God has put on my heart a message that'll help this people.
Amen.
See? Something that'll help them.
Lakini ninakuja kwa sababu ninajisikia ya kwamba Mungu ameweka moyoni mwangu ujumbe ambao utawasaidia watu hawa. Mnaona, kitu fulani ambacho kitawasaidia.
Yes.
And together with our precious pastor, both of us led of the Holy Spirit, we place our time together and conserve it to the saving of every soul that we can.
Hallelujah.
Na sote pamoja tukiwa na mchungaji wetu wa thamani, sote wawili tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tunaweka wakati wetu pamoja na kuuchunga ili kumwokoa kila mtu tuwezaye.
And I come this morning because I felt that the Holy Spirit gave me a message that would help the church. And that's why I'm here.
Nami nimekuja asubuhi ya leo kwa sababu nilijisikia ya kwamba Roho Mtakatifu alinipa ujumbe ambao ungeweza kulisaidia kanisa, na hiyo ndiyo sababu mimi nipo hapa.
Now in the first chapter of the book of Acts, we start reading at the first verse.
Sasa katika mlango wa kwanza wa kitabu cha Matendo tunaanza kusoma kwenye kifungu cha kwanza.
The former treatise have I made, O Theophilus, of all that Jesus began to do and to teach,
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari za mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha,
until the day in which he was taken up. After that, through the Holy Ghost had given commandments unto the apostles whom he had chosen,
hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua,
to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them 40 days and speaking of things pertaining to the kingdom of God.
wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi zisizokanushika baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu.
And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which saith he, ye have heard of me.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
For John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
When they therefore came together, they asked him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom to Israel?
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
And he said unto them, It is not for you to know the times or the seasons which the Father has put in his own power.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
But ye shall receive power after the Holy Ghost has come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in Judea and in Samaria and to the uttermost parts of the earth.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi.
And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
And while they looked steadfast towards heaven as he went up, behold, two men stood by them in white apparel,
Walipokuwa wakikaza macho kuelekea mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
Which also said, Ye men of Galilee, why stand you gazing up into heaven? This same Jesus which is taken up from you into heaven shall so come in like manner as you have seen him go into heaven.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona ninyi mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Let us bow our heads just a moment for prayer.
Na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda mfupi tu kwa ajili ya maombi.
Our Heavenly Father, we are now coming in the approach in the name of the Lord Jesus to offer before you first our thanksgiving for what you have done for us.
Baba yetu wa mbinguni, sasa tunakuja tukikaribia katika jina la Bwana Yesu kutoa mbele zako kwanza shukrani zetu kwa yale uliotufanyia,
And for above all things that blessed assurance that rests in our hearts that we are saved.
na kwa ajili zaidi ya yote ile dhamana iliyobarikiwa ambayo imetulia mioyoni mwetu ya kwamba sisi tumeokolewa.
Saved from death, saved from hell, saved from a life of sin, saved from the things of the world, and have been called to the great wedding supper of the Son of God.
Tumeokolewa kutokana na mauti, tumeokolewa kutoka kuzimu, tumeokolewa kutoka kwenye maisha ya dhambi, tumeokolewa kutoka kwa mambo ya ulimwengu, na tumeitwa kwenye ile karamu kuu ya harusi ya mwana wa Mungu.
How we love Thee, Lord, for this. More than life to us. It's eternal life.
Jinsi tunavyokupenda Bwana kwa ajili ya jambo hili. Ni zaidi ya uhai kwetu, ni uzima wa milele.
And we are assembled this morning, Lord, to give these expressions in songs, thanksgiving, and in preaching the Word, breaking the Word of life to those, Lord, may be here who doesn't know Thee.
Na tumekusanyika asubuhi ya leo Bwana kutoa masimulizi haya katika nyimbo, shukrani na katika kuhubiriwa kwa neno, kuwapa hao neno la uzima Bwana, huenda wakawa hapa wasiokujua wewe.
And it is our desire and our ambition and intentions that this today will be the cause of many who doesn't know you come and confess their sins.
Na ni shauku yetu na lengo letu na azma yetu ya kwamba hili leo litasababisha wengi wasiokujua wewe kuja na kukiri dhambi zao,
And call upon the name of the Lord and have their sins remitted by confessing their sins and being baptized to wash away their sin.
na kuliitia jina la Bwana na kuondolewa dhambi zao kwa kukiri dhambi zao na kubatizwa kuosha dhambi yao.
Then, Father, we would pray that you would fill each with the Holy Ghost, for it is a seal of the promise that God has given us.
Na halafu Baba, tungeomba ya kwamba utamjaza kila mmoja na Roho Mtakatifu, kwa kuwa ndiye muhuri wa ahadi ambayo Mungu ametupa.
We would ask that you would remember all that are sick and afflicted and needy today.
Tungeomba ya kwamba ungewakumbuka wote walio wagonjwa na wanaoteseka na wahitaji leo.
For truly the world is in a needy condition. All because that we do not turn to Thee for our defense and our refuge.
Kwa maana ulimwengu kweli umo katika hali ya uhitaji, yote kwa sababu hatuji kwako kwa ajili ya ulinzi wetu na kimbilio.
How we can think this morning of the times in the Bible when the people were in trouble and distress, how that they called up the prophets.
Jinsi tunavyoweza kuwazia asubuhi ya leo juu ya nyakati katika Biblia wakati watu walipokuwa katika taabu na dhiki, jinsi walivyowaita manabii.
And many of the great men in those days thought those prophets to be neurotics and nervous people, and
Na wengi wa hao watu wakuu katika siku hizo walidhani hao manabii kwamba ni waliochanganyikiwa na watu wenye mfadhaiko wa akili na
which they might have been. But yet they had the word of the Lord.
ambavyo huenda walikuwa hivyo, lakini hata hivyo walikuwa na neno la Bwana.
God, today how we need to refer back to the Word of God. They have told us of the end time and what would be.
Mungu, leo hii jinsi tunavyopaswa kurejea kwenye neno la Mungu. Wametuambia kuhusu wakati wa mwisho na yale yatakayotukia.
And let us, like real Christians, look at their testimony. And Father, then give witness to the world. Grant it, Lord.
Basi tujalie kama Wakristo halisi tuangalie ushuhuda wao, na Baba, ndipo tuushuhudie ulimwengu. Tujalie Bwana.
Heal the sick that's in our midst this morning. For we realize, Lord, that a tired, weary, sick body dragging around cannot enjoy the blessings of God as they could if they were well.
Waponye wagonjwa walio miongoni mwetu asubuhi ya leo, kwa kuwa tunatambua Bwana ya kwamba mwili mgonjwa, mchovu, uliochoka, unaokokotwa kila mahali hauwezi kufurahia baraka za Mungu kama vile wangalizifurahia kama wangalikuwa ni wazima.
And we realize as Christians that we live so far under our privileges that you do not desire us to be like that, tired and weary and run down and weakening.
Nasi tunatambua kama Wakristo ya kwamba tunaishi mbali sana na majaliwa yetu, ya kwamba wewe hututaki tuwe namna hiyo, wachovu na waliochoka na kuishiwa na nguvu na kuwa wanyonge.
You desire us to be filled with the Spirit of God. Grant that to us, Lord, as we wait further for your message. In Jesus' name we ask it. Amen.
Unatutaka tujazwe na Roho wa Mungu. Tujalie hayo Bwana, tunapoendelea kuungojea ujumbe wako. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Now, if you will again turn in the Word to St. John 3.
Sasa kama mtafungua tena kwenye neno katika Yohana Mtakatifu 3.
I wish to read a few verses out of St. John, the third chapter, beginning with the 31st verse, about three verses of this, to get a little context of what I wish to say.
Ninataka kusoma vifungu vichache kutoka katika Yohana Mtakatifu mlango wa 3 kuanzia kifungu cha 31, kama vifungu vitatu vya hili, tupate fungu dogo la yale ninayotaka kusema.
This is Jesus speaking. St. John 3:31. And listen close to his word.
Huyu ni Yesu akinena. Yohana Mtakatifu 3:31. Basi sikilizeni neno lake kwa makini.
He that cometh from above is above all. He that is of the earth is earthly, and speaketh of the earth. He that cometh from heaven is above all.
Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
And what he has seen and heard, that he testifieth, and no man receives his testimony.
Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayeukubali ushuhuda wake.
He that has received his testimony has set to his seal that God is true.
Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
I wish to read that 33rd verse again to put emphasis on that 33rd verse.
Ningetaka kusoma kifungu hicho cha 33 tena kutilia mkazo hicho kifungu cha 33.
He that has received his testimony has set to his seal that God is true.
Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
For a text this morning, I want to use this. The testimony of a true witness. Testimony and witness.
Kwa ajili ya somo asubuhi ya leo, kama mkinini, Ninataka kutumia hili, ushuhuda wa shahidi wa kweli. Ushuhuda na ushahidi.
That's the reason I read the two different scriptures, one of testimony and the other of a witness.
Hiyo ndiyo sababu nilisoma maandiko hayo mawili tofauti, moja la ushuhuda na lingine la ushahidi.
Now, a testimony before a person has to have an experience before they can testify.
Sasa ushuhuda, kabla mtu hana budi kuwa na tukio kabla hawajaweza kushuhudia.
If you were called in court, you'd have to, give a testimony, you have to know something before you can testify.
Kama uliitwa mahakamani, ungepaswa kama kutoa ushuhuda, unapaswa kujua jambo fulani kabla hujashuhudia.
And a witness is a person who has seen something that knows that it is the truth, and they're called to give witness.
Na shahidi ni mtu ambaye ameona kitu fulani, ambaye anajua ya kwamba ni kweli, nao wanaitwa kutoa ushuhuda.
And then a witness must know what he's talking about.
Halafu basi shahidi hana budi kujua yale anayozungumzia.
He must be not someone told me a certain thing. He must be the witness himself.
Hapaswi kuwa mtu fulani aliniambia jambo fulani. Hana budi kuwa shahidi yeye mwenyewe.
If not, he's speaking of someone else that could be a witness at the scene.
La sivyo, ananena habari za mwingine ambaye angeweza kuwa shahidi kwenye eneo la matukio.
Now, I think that being that we see out from our congregation that life is so fragile, then death is so positive, we need to come to a place that we are positive, sure that this that we speak of is right.
Sasa nafikiri ya kwamba kwa kuwa tunaona kutoka kwenye kusanyiko letu ya kwamba maisha ni dhaifu sana, basi ya kwamba mauti ni halisi sana, tunapaswa kufikia mahali ambapo sisi tuna hakika kabisa ya kwamba hili tunalonena habari zake ni kweli. Mnaona?
It is not nothing that you can just haphazardly, as we would say, accept it.
Si kitu unachoweza kufanya shagalabagala kama tusemavyo kulikubali.
You got to be positive, sure that it's right. Because we do not know what kind of an end that we will come to.
Unapaswa kuwa na uhakika kabisa ya kwamba hilo ni kweli, kwa maana hatujui tutafikia mwisho wa namna gani.
Now, the one reason that I am a Calvinistic thinker of security of the believer
Sasa sababu yenyewe ya mimi kuwa mwenye mawazo ya Kikalvini ya usalama wa mwaminio
is because that I believe that when a man or woman is in their right mind, that is the time to accept the Lord Jesus and get it all settled then once forever.
Ni kwa sababu kwamba ninaamini ya kwamba wakati mwanamume ama mwanamke ana akili timamu, huu ndio wakati wa kumkubali Bwana Yesu na kuyatatua mambo yote wakati huo mara moja daima.
Because when we come to the end of the road, we don't know just where and how we're going to be sick.
Kwa sababu tutakapofikia mwisho wa safari yetu, hatujui ni wapi ama ni jinsi gani tutakavyokuwa wagonjwa.
We may be sick in our mind. There might be a fever that would really cook our very brain. And we might say anything or do anything at the end of the road. We don't know.
Huenda tukawa wagonjwa akilini mwetu, huenda kukawa na homa ambayo kweli itaathiri ubongo wetu hasa, na huenda tukasema lolote ama kufanya lolote mwishoni mwa safari, hatujui.
But you see, if we have already anchored in Christ, no matter what sickness takes us or what condition we are when we go, it's already settled.
Lakini mnaona, kama tayari tumetia nanga katika Kristo, haidhuru ni ugonjwa gani utakaotuchukua ama tuko katika hali gani tutakapoondoka, yote yamekwisha.
We are sealed until the day of our redemption. Amen. Ephesians 4:30 says, "Grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed until the day, not of your death, but of your redemption."
Tumetiwa muhuri hata siku ya ukombozi wetu. Waefeso 4:30 inasema, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwaye mmetiwa muhuri hata siku si ya kufa kwenu bali ya ukombozi wenu.
See, after death's done over, you're still sealed.
Mnaona, baada ya mauti kutokea ungali umetiwa muhuri.
Now, to give witness, there has been many things and many questions in people's mind, and there has been in mine.
Sasa kutoa ushuhuda, kumekuwako na mambo mengi na maswali mengi mioyoni mwa watu na kumekwako katika wangu.
When I stood a few weeks ago when my mother was still alive and could hear, I was on one side of the bed and my sister standing by me.
Niliposimama majuma machache yaliyopita, wakati mama yangu alikuwa angali hai na angeweza kusikia, nilikuwa upande mmoja wa kitanda na dada yangu akisimama karibu na mimi.
And mother looks up and said, "My first and my last. I am her firstborn. Dolores is her last." With 9 boys between these 9 boys and the girl.
Ndipo mama akaangalia juu akasema, wangu wa kwanza na wangu wa mwisho. Mimi ni kifungua mimba chake, Delos ni kitinda mimba. Pakiwepo na wavulana 9 katikati, ama kuna wavulana 9 na huyo msichana.
And mother began to say that, "Bill, you have fed me, and because I guess being in the ministry I was more able to do it, and have taken care of me." And
Ndipo mama akaanza kusema, Bill, umenilisha, na kwa sababu nadhani nikiwa katika huduma nilikuwa nina uwezo zaidi wa kufanya jambo hilo, na umenishughulikia na
Dolores, you love me and helped me do my housework and washing.
Delos, ulinipenda na kunisaidia katika kazi yangu ya nyumbani na kufua nguo.
And said, then Bill, you led me to Christ and have watched over me spiritually, and when I was wrong, you didn't hesitate to tell me that I was wrong and that I must make it right.
Kisha akasema, halafu Bill, uliniongoza kwa Kristo na umenitunza kiroho, na wakati nilipokosea hukusita kuniambia ya kwamba nilikuwa nimekosea na kwamba sina budi kulisahihisha.
And I said, and Mama, some of the boys drink, and I said, we broke your heart. And as a mother's love, she said, Billy, that all goes to make the big wheel.
Nami nikasema, na mama, tumenini? Baadhi ya hawa wavulana hunywa pombe, na nikasema tuliuvunja moyo wako. Na kama upendo wa mama akasema, Billy, hayo yote yanasaidia kuunda lile gurudumu kubwa.
I said, Mama, she knew she wasn't going back home, or she said she wasn't, back to the 409 Maple.
Nikasema, mama, ye alijua asingerudi nyumbani, ama alisema asingerudi kurudi kule Maple 409.
And she said to me, I said, Mother, when I was just a little boy, I knew there was a God because I had seen His person in different forms.
Basi akaniambia, nikasema, mama, nilipokuwa mvulana mdogo tu nilijua ya kwamba kulikuwako na Mungu kwa sababu nilikuwa nimeuona utu wake katika sura mbalimbali.
And I said, I being in our family, and we lived by the side of Mr. Wathen up there on the Utica Pike, and we know nothing about church. They were Catholic.
Ndipo nikasema, mimi kwanza, mimi nikiwa katika familia yetu na tuliishi karibu na Bwana Wathen huko Utica Pike, na hatukujua lolote kuhusu kanisa. Wao walikuwa ni Wakatoliki.
And I said, I began to study. Now, as the Catholic Church says that God gave His great power to His church,
Ndipo nikasema, nilianza kuchunguza. Sasa kama vile kanisa Katoliki lisemavyo kwamba Mungu alilipa kanisa lake nguvu zake kuu,
and said to His church, so much being a body of believers, whatever you do, it's all right.
na akaliambia kanisa lake, sana sana likiwa ni mwili wa waaminio, Lolote mfanyalo ni sawa.
And I said, then, if I studied that, then I began to find out there's almost 900 different organized bodies of believers.
Ndipo nikasema, basi kama nilichunguza hilo, ndipo nikaanza kuona kuna makundi karibu 900 ya madhehebu ya waaminio.
Then if God gave His authority to His church and told them, just discard this word, you don't need it, that's just a history. And
Basi kama Mungu alilikabidhi kanisa lake mamlaka yake na kuambia, lipuuzeni tu neno hili, hamlihitaji, hilo ni historia tu, na
then you go ahead and do whatever you say will be all right. Not the Bible, but the church, whatever the church says. Mama, I could not base any faith because the Catholic Church says one thing. The Lutheran Church says it's this way.
Na kisha mnaenda na kulifanya, na lolote mtakalosema litakuwa ni sawa, si Biblia bali ni kanisa, lolote kanisa lilisema. Mama, nisingeweza kuweka msingi imani yoyote, kwa sababu kanisa Katoliki linasema jambo moja, kanisa la Kilutheri linasema ni hivi.
The Methodist Church said, no, they're both wrong. It's this way. The Baptist Church says it's some other way. 900 different beliefs. I could base no faith on that.
Kanisa la Kimethodisti lilisema la, wote wamekosea, ni hivi. Kanisa la Kibaptisti linasema ni vinginevyo. Na imani 900 mbalimbali, nisingewekea msingi imani yoyote juu ya jambo hilo.
But I said, what I did, Mama, I went back and read the Bible. And I taught just exactly the way them apostles taught it. I never varied one bit.
Lakini nikasema, nililofanya mama, nilirudi nyuma nikasoma Biblia, nami nikaifundisha vile vile hasa hao mitume waliifundisha. Sikubadili jambo moja.
Where they said baptism in the name of Jesus Christ, I said baptism in the name of Jesus Christ.
Waliposema ubatizo katika jina la Yesu Kristo, nilisema ubatizo katika jina la Yesu Kristo.
Where they said the baptism of the Holy Ghost, I said baptism of the Holy Ghost.
Waliposema ubatizo wa Roho Mtakatifu, nilisema ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And I taught it just the way they taught it. Mama, I got the same results that they got.
Nami nikaufundisha jinsi tu walivyoufundisha. Mama, nilipata matokeo yale yale waliopata.
I see the same God that come by their teaching, the same God that comes into our midst and does the same thing He did for them back there, He does for us today.
Na ninaona Mungu yeye yule anayetokana na mafundisho yao ni Mungu yeye yule anayekuja katikati yetu na kufanya mambo yale yale aliyowafanyia kule nyuma. Yeye hutufanyia siku hizi.
Therefore His promise is, he that eats my flesh and drinks my blood has everlasting life, and I'll raise him up again at the last days.
Kwa hiyo ahadi yake ni, yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima wa milele, nami nitamfufua tena katika siku za mwisho.
The Word is the testimony of God.
Neno ni ushuhuda wa Mungu.
There is other witnesses we could call in this morning.
Kuna mashahidi wengine tungeweza kuwaita asubuhi ya leo.
One of them, let's think of the tree. It's fall of the year. And when the autumn time is here now.
Mmoja wao, hebu tuwazie juu ya mti. Ni majira ya mapukutiko, na wakati majira ya kupukutika majani umewadia sasa.
And we take a leaf that's like a life. And we are, if we are born again, we are a leaf on the tree of life.
Na tuchukue jani, hilo ni kama uhai. Nasi ni kama tumezaliwa mara ya pili, sisi ni jani katika ule mti wa uzima.
And this tree that we see out here in the woods, the life finally leaves, pulls away from the leaf because the season is over for the leaf.
Na mti huu ambao tunauona hapa nje mwituni, uhai hatimaye huondoka, unaondoka kwenye jani, kwa maana majira ya jani yamekwisha.
And that life leaves the leaf, and the leaf will drop off when the life leaves it. We're all real sure of that as we look at it from our very windows now.
Ndipo uhai huo unaliacha hilo jani, nalo jani litaanguka wakati uhai unapoliacha. Sisi sote tuna hakika kabisa juu ya jambo hilo tunapoliangalia kutoka kwenye madirisha yetu sasa.
That as soon as the life leaves the leaf, the leaf will drop off.
That's the body that we bury.
Kwamba mara uhai unapoliacha hilo jani, hilo jani litaanguka. Na huo ndio ule mwili tunaouzika.
But the life that was in that leaf goes back where it come from, down through the tree to the root. And there it remains in the root of the tree until another season.
Lakini uhai uliokuwamo kwenye jani hilo unarudi mahali ulipotoka, unashuka chini katika huo mti hata kwenye mzizi. Na hapo unabaki kwenye mzizi wa mti mpaka kwenye majira mengine.
For at this season the sun has rocked away, or the earth has rocked away from the sun, and it's following the orbit as it goes around, and it's way away, and cold weather is headed for the earth.
Kwa majira haya jua limejiondoa ama dunia imejiondoa kwenye jua na inafuata mzingo inapozunguka na iko mbali sana, na hali ya baridi inaelekea duniani.
Therefore, the root holds the life of that leaf until the earth rocks back around again. And then there is no way to ever hide that leaf from coming back again.
Kwa hiyo mzizi unashikilia huo uhai wa jani hilo mpaka dunia itakaporudi tena. Ndipo basi hakuna njia ya kulificha jani hilo lisirudi tena.
It'll come back just as sure as the sun comes back. It'll come back. But it has to wait for another season before it comes back.
Litarudi hakika tu kama vile jua linavyorudi. Litarudi, lakini halina budi kungojea msimu mwingine kabla halijarudi.
And today that gives us a great testimony as a witness of the God of creation.
Na leo hii jambo hilo linatupa ushuhuda mkuu kama shahidi wa Mungu wa maumbile.
Because that when we are in the season of mortal life, raising our children, marrying and bringing forth families, this is the life or the season of mortal life.
Kwa sababu kwamba wakati tunapokuwa katika majira ya maisha ya kibinadamu, tukiwalea watoto wetu,